Haya, hii video itakuwa kwa Kiswahili, lakini kabla hatujaendelea na tangazo dogo ambalo nahitaji kufanya kwa Kiingereza. Kwa hivyo tupate ile tangazo, alafu tutarudi baada ya muda mfupi. Usisogee. So guys, I have changed my posting schedule for videos. I will be posting every Sunday and Friday on this channel, this YouTube channel, so subscribe if you haven't. And on my blog, I will be publishing a post every Monday and Thursday. So now you're in the loop and let's get to the video. Haya jamani, hii video itakuwa kwa Kiswahili, video yangu ya pili kwa Kiswahili. Kama hujaangalia video yangu ya kwanza, nitai link hapo chini na somewhere hapa juu kwenye video, kwa hiyo unaweza kuangalia ukijisikia. Na yeah, hiyo video watu wengi walisema, kuna watu walisema kwamba naongea Kiswahili cha Kenya, wengine wakasema nahitaji ku practice zaidi kuongea Kiswahili, Kiswahili changu ni nang'ang'ana kuongea Kiswahili, na wengine wakasema naongea Kiswahili tu vizuri. Kwa hivyo I had mixed opinions na ni sawa. Nikiendelea, nikizidi kuongea ndo nazidi Kiswahili changu kitaboreka nikiongea zaidi Kiswahili. Haya, nilivyokuwa nasema video zangu za Tuongee nitakuwa nikifanya kwa Kiswahili mara nyingi, lakini mara nyingine nitakuwa nikifanya kwa Kiingereza. Napanga kwamba hizi video za Tuongee nitakuwa naongea kuhusu mijadala au topics. What do you call topics? Tutakuwa tukiongelea mambo ambayo yanahusu jamii za Kiafrika ama mambo ambayo yanahusu vijana au mambo yote ambayo yanaendelea ulimwenguni. Kwa hiyo itakuwa kwa Kiswahili nilivyosema mwanzoni, na video nyingine nitaleta rafiki zangu ili tujadili mambo ambayo yanaendelea Afrika, yanaendelea na vijana, mambo yote kweli. Kwa hivyo ukitaka kuona video nyingine kuhusu Tuongee, subscribe hapo chini. Anyway, kwa video ya leo tutakuwa tukiongea kuhusu siku ya wapendanao. Na kama mna mtu ambaye amekwambia anakupenda, ni wa kwanza kukwambia nakupenda. Na Mungu anakupenda pia. Kwa hiyo unapendwa na watu wengi tu. Malaika anakupenda, hao ni wengi. Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Kwa hiyo watu wengi wanakupenda. So usijali kama mwanaume mwanamke hajakwambia anakupenda, haijalishi sana. Utapata mimi nimekwambia, kwa hiyo itajalisha. Anyway, kwa hivyo nilivyokuwa nataka kusema ni kwamba mara nyingi tukifikiria kuhusu siku ya wapendanao tunafikiria kuhusu yale mapenzi ya mke na mme, ya kijana na msichana wake na vitu kama hivyo. Watu wachache wanafikiria kuhusu kumpenda rafiki yako ama kuonyesha upendo kwa rafiki yako, na wengine na wachache zaidi wanafikiria kujionyesha upendo. Kwa hivyo mimi nawapatia changamoto, siku ya wapendanao tuanze leo kwanza. Jishukuru, jipende, jitoe nje, nenda ukale sehemu nzuri, nenda ufanye kitu ambacho kitakusaidia kitu ambacho kitakujenga. Yaani jitoe, treat yourself. And sio lazima mtu mwingine, sio lazima uonyeshe upendo kwa mtu mwingine. Ndio nani yangu anachosema, sio lazima uonyeshe upendo kwa mtu mwingine, jionyeshe upendo mwenyewe. Mara nyingi katika jamii zetu, katika sehemu nyingi, kwamba mara nyingi hatusisitiziwi kujipenda, na wakati mwingi tunaendelea kuwapenda watu wengine na tunasahau kujipenda. Na pale ambapo hujipendi, sidhani kama unaweza kupenda mtu mwingine. Ni kitu kigumu kuelewa, na watu wengine hawezi kuchukua muda wao kujifunza kujipenda. Kwanza unaanza wapi kujifunza kujipenda? Mtu umeishi na wewe, like umekuwa huyo mtu ukiwa na miaka 18, labda kama una miaka 20, 22, 23. Unaanza wapi kujipenda? Miaka yote hiyo iliyopita umekuwa mwenyewe, umeishi maisha, umependa watu, labda umechukia wengine, lakini unaanzia wapi kujipenda? Kwangu mimi nigundua kuhusu kujipenda kama miaka 3 au 2 iliyopita. Na wakati huo nilipofikiria kuhusu jambo la kujipenda, kawa nafikiria kichwani kwangu kwamba kwa nini nijipende? Kujipenda ni kitu cha uchoyo, kujipenda ni kana kwamba unajisifia, kwamba unajiona wewe ndio mkuu, yani wewe ndi bora kuliko watu wengine. Na mwaka jana ndo nilipokaa chini nikafikiria, nikazingatia zaidi kwamba kujipenda sio lazima kwamba najionyesha kwamba najisikia. Saa zingine kujipenda ni kwamba unajijali na unajali watu wengine, yaani kwamba mahitaji yako huyaweki kando kisa ya mtu mwingine. Tunaelewana hapo? Na katika jamii, yani katika kizazi cha sasa, mara nyingi tunaona kwa televisheni, tunaona kwa vitabu, tunaona kwa kila sehemu kuhusu like the ideal relationship, kwamba mapenzi yanatakiwa kukaa hivi ama mapenzi yanatakiwa kukaa vile, lakini hatuoni watu wakiongelea kuhusu inatakiwa ukae hivi ukijipenda ama unatakiwa kujipenda kiaina hivi. Mara nyingi ni kitu ambacho hakiongelewi. Like kila mtu anazingatia kuhusu kupenda watu wengine. Wapende marafiki zako, mpende mpenzi wako, wapende wazazi wako, penda familia yako. Yaani penda kila mtu ambaye unamjali kwa maisha yako, lakini hatuambiwi jipende mwenyewe. Jifunze kujipenda, jifunze kujitunza, jifunze kukiri kuna nini mahitaji yako. Jifunze ku what do you call it kwa Kiswahili? Jamani, Kiswahili kinanipiga chenga. Jifunze kujali mahitaji yako, jifunze kujijali, na ukijijali unaweza kujali watu wengine. Cha muhimu ni kwamba jipende. Wafundishe watoto wako kujipenda. Guys, katika kizazi cha sasa, in a society, ni rahisi sana kwa mtu kujichukia. Yaani haichukui kitu kikubwa kwa mtu kujichukia. Mtu akikwambia uso wako unakaa vibaya, hapo umeanza kujichukia. Mwingine akikwambia wewe ni mnene, unaanza kujichukia. Mwingine akikwambia Kiswahili chako ni kibaya, unajichukia. Ukisema Kiingereza chako ni kibaya, unajichukia. Wakikwambia wewe ni mshamba, unajichukia. Kwa hiyo ni rahisi sana kujichukia kuliko kuchukia watu wengine saa zingine. Na sidhani watu wanaelewa kwamba ukijichukia unaweza kuwa unawapenda watu lakini hushukuru, na ni kama unamwambia Mungu, kwa nini uliniumba, like natakiwa niwe hivi na vile, na umeniumba niwe hivi, kwa hivyo kwa nini umenifanyia hivi? Huyu na shukrani kwa Mungu kwa kukuumba. Kwa hiyo mara nyingi inabidi tuanze kujipenda. Uzuri wa kujipenda ni kwamba pale unapojipenda na umeshajifunza kujipenda, mtu mwingine akupende asikupende, maisha yako yabadiliki. Hautahitaji upendo wa mtu mwingine kujua thamani yako. Kujipenda ni kujua thamani yako. Lazima ujue thamani yako, ujue, like know your worth. Usiache mtu mwingine akufanyie hiki ama kile. Unapojipenda kuna vitu ambavyo hautaviruhusu kwa maisha yako. Ukijipenda utakuwa na msimamo zaidi kwa jinsi unataka maisha yako yaende, na watu gani unaweza kuwa nao na watu wengine, na watu gani ambao huwezi kuwa nao. Wale watu ambao wanakupenda watakaa na wewe kwa maamuzi mazuri au mabaya, watakaa na wewe. Na wale watu ambao hawakupendi truly wataondoka. 'Cause mtu ukijipenda unajipatia kipaumbele, like utawapenda watu wengine to your best of ability, and utachangia kwa mapenzi kati ya watu wengine, wewe na watu wengine, lakini hautajishusha kisa unampenda mtu. Na tutakapofika kiwango hicho, nadhani hapo ndo mtu unajigundua, ndo umeanza kujielewa, ndio ulimwengu utakuwa sehemu nzuri. Maana wengi watu hatujipendi. Kwa muonekano wangu ni rahisi kupenda watu wengine kuliko kujipenda. Na ningependa sana kwa watu, yani kwa watu wajue thamani yao, watu wajue thamani yao, wajipende zaidi, wafundishe watoto wao kujipenda, wafundishe vizazi vya sasa na vinavyokuja kujipenda. Maana mwisho wa siku usipojipenda, watu wengine wataweza kukupenda. Like, ujitegemee, jipende kwanza, alafu wengine wakikupenda sawa, wasipokupenda pia ni sawa. Na besides, kama Mungu anakupenda, we ni mtu wa muhimu, haijalishi mtu atakachosema, we ni mtu wa muhimu. Mungu amekuumba, kwa hiyo kila mtu ni wa muhimu ulimwengu huu. Jipende, jijali na jitoe leo kama hujajitoa, au unaweza kujitoa kesho. Leo kama siku imeisha kwenu, unaweza kujitoa kesho. Kwa hivyo Ndio hivyo nataka kuambia, mjipende, mjijali na tuendelee kusisitiza kujipenda na thamani ya kujipenda. Nimejirudia sana ila natumai kwamba mmenielewa ninachojaribu kusema. Kama mjanielewa, nimejaribu. Yako kichwani lakini siwezi kujieleza ninavyotaka kujieleza, ila nimejitahidi kidogo. Anyway, haya, huyo ndo mwisho wa video. Na haya, kama mna mawazo yoyote ambayo nataka nijadili ama mna topics zote ambazo nataka kuona nikitengeneza video kuhusu, nijulisheni kwa comment section na nitatengeneza hizo video na tutaweza kuwa na mjadala. Tuendelee kujipenda jamani, ndio kitu cha muhimu. Kwaherini. Anyway, nimeamua kwamba video zangu za tuongee nitakuwa nikiongea kwa Kiswahili.
Cut, cut, cut.
Are you serious?
You have to cut that part of me.
You're going to show.
Can you put a matte lipstick?